Yes, mtazamaji wa Inland Online TV, asante sana kwa kutazama TV yetu ya mtandaoni, na tulikuwa kwenye shindano lile la kusaka vipaji mbalimbali na umepata nafasi ya kushuhudia watu ama washiriki mbalimbali ambao walitoka sehemu tofauti tofauti. Lengo lilikuwa ni moja tu, kushiriki katika mchujo ule wa kumpata nani hasa ambaye ataibuka mshindi katika vinyang'anyiro mbalimbali hususan uimbaji. Na baada ya kuwa tumeshuhudia sasa sehemu ya kwanza, kwa sasa nikukaribishe kwa mara nyingine uende ukashuhudie vipaji mbalimbali kutoka kwa washiriki ambao wamepata fursa kushiriki kwenye Inland Talent Search kwa mwaka huu wa 2023. Mimi ni Samuel Chem, karibu sasa twende tukatazame vipaji mbalimbali kutoka kwa washiriki.
Musa Samson Masonga.
Yeah, yeah.
Unatokea wapi?
Ilemela.
Ah, Ilemela kubwa bwana, hata sasa tuko Ilemela.
Bukengwa.
Ah, Bukengwa.
Yeah.
Wewe una kipaji gani?
Naimba gospel.
Ah, cha uimbaji wewe.
Yeah.
Tukione.
Hata dunia inikatae, nitasimama imara na jina lako. Hata marafiki wanikatae, nitasimama imara na neno lako. Maana wewe ni mwaminifu kwangu, tena wewe ni kimbilio langu. Maana wewe ni mwaminifu kwangu, tena wewe ni kimbilio langu.
Unaweza ukaimba nyimbo nyingine?
Ah, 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 yeah.
Nyingine? Nyimbo nyingine.
Hili ni hekalu lako, hili ni hekalu lako. Karibu Bwana ukae ndani yangu, kama pachafu Bwana safisha.
Asante, asante, asante. Bwana Musa, wimbo wa kwanza ni wa kwako au ni wa nani?
Yeah. Zote za kwangu naandika mimi mwenyewe, pia najifundisha mimi mwenyewe. Yeah, kitu kama hicho.
Una,
Unatamani kufanya nini? Yaani tamani.
Yani lengo langu kubwa katika uimbaji, yani natamani nimtumikie Mungu katika viwango vikubwa zaidi vya juu na juu. Maana anasema yeye mwenyewe anakutoa chini na kukuweka juu. Kwa natamani muone Mungu zaidi na zaidi.
Sawa.
Yeah.
Ngazi ya kupandia unayo?
Hapana.
Utaipataje?
Ndo kama hivi tu napokuwa napambana pambana mimi mwenyewe hivyo mdogo mdogo, najua Mungu sio dhalimu. Anaweza siku moja kwa imani yangu ninavyoamini akaniinulia hata mtu, maana anasema anaweza kukupitia hata kwa mtu akakuona kitu ulicho nacho na akafanya yeye mwenyewe njia na nikaweza kufika pale ninapotakiwa nifike.
Kuna waimbaji wengi hapa nchini, wengine nje. Ni waimbaji wapi wa hapa ndani ambao unawafuatilia sana?
Kwa hapa kwa kweli ninaowafuatilia ni wengi, ya kama waimba gospel hivi nawafuatilia wengi wanaofanya hizi nyimbo za live, pia wanaofanya audio, ya nawafuatilia wengi sana kama Otto Chilambo, Goodluck, ya, na wengineo wanaopiga nyimbo za live kama kina Paul Clement.
Kama nani? Okay.
Mm.
Unapenda mahadhi yapi ya muziki ambayo unahisi ukiimba itakuwa ni rahisi kupokelewa na watu wakaelewa kazi yako?
Ya mawazo nayoyapenda ni kama pia yani nachokipenda yani ni kama niimbe kitu ambacho kitacholeta faraja kwa mtu, kitachomgusa yani mtu apokee. So niimbe tu kitu eti nionekane kama ni mwimbaji, lakini kitu ninachokifanya sasa na kazi bure. Unajua siku hizi kuna waimbaji aina mbili, japo tunaimba gospel, tunasema tunamtumikia Mungu. Kuna waimbaji watafuta hela, yani tunaita wasanii. Ila kuna mwimbaji mwingine Mungu anaweza akamleta, yani ana wito tu wa kufanyaje, kutumika katika huduma ile Mungu anatakiwa kumfanya aliyomweka. Sasa ndio mimi sitaki kutumika kama hela, niwe tu kama msanii, kesho na kesho kutwa ning'ae, labda nifike sehemu fulani afu nipotee. Ndio nahitaji mimi nimuone Mungu katika kiwango kikubwa, niimbe wimbo wangu, watu wapokee, wafunguliwe na wanione kwa kupitia mimi, nifanyike kama hekalu lake.
Nashukuru.
Yeah.
Asante sana Bwana Musa Masonga.
Sawa.
Nashukuru sana.
Majina yako unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Lucia Enos Paulo.
Unatoka wapi?
Natokea Isamilo.
Ndio.
Una kipaji gani, Lucia?
Mimi nina kipaji cha uimbaji wa neno la Mungu. Nilishatoa nyimbo zangu.
Ndio.
Nikaenda kuimba huko studio. Sasa hivi nina flash kama nyimbo 20. Lakini sasa mimi shida yangu sijatoka kwa sababu sina fedha.
Karibu sana mama yetu Lucia. Karibu sana kidogo tuimbie, tupate kusikia kile Mungu ameweka juu yako. Wewe imba tu.
Imba tu.
Imba tu.
Namtegemea Mungu awe kiongozi wangu, hawa viongozi wengine ni wa uongo. Namtegemea Mungu awe kiongozi wangu, hawa viongozi wengine ni wa uongo. Watakupeleka huku na kule, watakuonyesha mambo mazuri, lakini ukipata shida wanakuacha pale pale. Watakupeleka huku na kule, watakuonyesha mambo mazuri, lakini ukipata shida wanakuacha pale pale.
Asante, asante mama, asante sana. Asante sana. Umesema una nyimbo 20. Umesha rekodi. Kwa hiyo unataka tayari umesha rekodi.
Nimesha rekodi.
Kwa sasa hivi unachokihitaji wewe ni
nyimbo zangu zitoke.
Zitoke. Ah, okay.
Lakini sina fedha.
Oh.
Flash unakuja nayo?
Flash ninayo.
Sawa. Asante sana. Sawa. Chukua nyimbo zake.
Flash nayo mama?
Ninayo.
Ah, basi
Nenda majina yenu, mmetokea wapi, mnafanya nini, afu ndo mnaanza sasa kutuonyesha mtambo unavyo useti na
Natokea Mkolani. So mimi nimeweza yani nafanya process ya kubuni mashine ambayo inaweza ikatoboa jiwe kwa namna tofauti. Pia nina ideas ambayo inakuwa na uwezo wa kupasua jiwe kwa kutumia umeme. Kuna baadhi ya vifaa ambavyo na uwezekano wa kuvitumia na ikawezekana kuwa hivyo. Kwa mfano kuna kitu kinaitwa positive cooker. Positive cooker yani jiko ambayo nimeifanyia research kwa muda fulani, nikaona kuwa ina uwezekano wa kupasua ile jiwe. Positive cooker kwa kulifuatia nimeona inatumia magnetic field. Inatumia magnetic field. Magnetic field tunasema is a region around a magnet in which magnetic material can be attracted. Hii positive cooker, hii magnetic field is, yani hii kitendo cha magnetic field, yani by electric current, hii electric current inakuwa ina, tuseme ni kama ina, yani ina change kuwa nani, kuna kitu tunaita nani magnet line of force. Baada hapo hii magnetic field ina going through the bottom of the irons au material ambayo let's say tunasema ni attracted. Kwa mfano hiyo jiko yenyewe kuna baadhi, kuna vitu tunaweza kusema ambao inaweza ina sense, kuna aluminiums na irons. Sasa mimi kwa kufanya research yangu hiyo nikaona kuna baadhi ya materials ambao mimi kama naweza nikayatumia, ila nikasoma na nani na baadhi ya nikasoma principles zake na sheria zake, kwanza jinsi gani yani utakiwe kulifanya kitu gani, labda inaweza athari yake inaweza kujitokea ni ipi. Kwa mfano nikaona kwa mfano kibani, labda wewe ukiweka sufuria kwenye ile jiko bila kitu chochote, inaweza likapelekea joto kubwa sana ambao unaweza ukalichoma jiko lenyewe kama lenyewe tu. Hasa mimi nikaja na ideas Ya kutumia maji. Haya maji yanakuwa na uwezekano wa kupoza ile jiwe. Kama yatumia magnetic fields, kuna sehemu ambapo unaweza kuweka maji. Hii inatumia magnetic fields baada ya kuweka material yani yote ama material ambayo nimesha na mimi ni kama vile niyafanyia research fulani hivi, au material yakishapata joto yanayeyuka, yanakuwa katika hali ya kimiminika, ila asipopata joto yanakuwa katika hali ya solids. Kwa hiyo nikaona kuna uwezekano mkubwa wa kupasua ile jiwe ila kwa kutumia mashine ambayo hii hapa hivi, lakini bado niko kwenye process ya kuitengeneza.
Aha.
Ila kuna nesi naweza nikaiunga kwa namna fulani mkaiona jinsi ilivyo.
Tunaomba tuone Bwana Deus, tuone. Unatuambia process hizo unachokifanya na nini?
Bwana Deus Kule.
Kaa upande huu.
Umesema ni mashine ya kupasua mawe.
Ya kutoboa, haipasui.
Drill.
Inatoboa kwa kuingia ndani.
Drilling machine.
Ila hii inakuwa na, let's say kuna crate. Kuna crate ambayo iko humu hivi. Hii ikiwa inatoboa, yani inakuwa inaenda moja kwa moja kabisa. Na pia uwezekano kutumia umeme, let's say ile yani nguvu inakuwa ni ndogo zaidi. Yani inakuwa inahitaji kiwango kikubwa cha umeme.
Haya, wakati huo ukiwa una set sasa.
Kuna jiwe hapo sasa?
Hamna, ndio iko bado kwenye process.
Ah.
Maana kuna baadhi ya material ambayo rahisi ambayo yanakuwa hayahitajiki. Kwa hiyo inakuwa itabidi ufanye urekebisho tena kwa mara nyingine.
Hiyo mashine umetengeneza mwenyewe?
Umeunda.
Yes, maana kuna process za kukata, kwa mfano kama hiki chuma hiki. Kwa mfano unaona kama hiki na design, kwa mfano kuna hichi hapa hivi ambacho sijakipaka hata rangi hiki hapa hivi. Kwa mfano ila mara nyingi nilikuwa natumia msumeno, ila nilichukua muda mrefu sana kuitenga. Let's say kutengeneza mashine kama hii.
Umechukua kama muda gani kutengeneza?
Nilianza na idea kwanza, ila kwa ujumla sema nitumie mwaka mmoja.
Na bado hujakamilisha.
Ila maana kuna baadhi ya material ambayo nilikuwa nikihitaji na huenda siyapati au nikiyapata ni ghali. Kwa hiyo lazima nitulie kwanza.
Okay. Yaani wewe mpaka unafanya invention hii. Wewe yaani ulikumbana wewe na changamoto ya katika shughuli zako, kuna vitu unavihitaji uvipati, ukaamua kufanya hiyo ili upate unachokitaka, ama ni wazo tu lilikujia baada ya kuona watu wanahangaika na vitu fulani?
Yes, mimi niona kwa mfano hii process mimi ya kupasuaje kutumia umeme, mimi niona kuna alternative way nyingi. Kwa mfano kuna hiyo kutumia baruti. Hasa ukishatumia baruti, ile process ya mwisho ni ipi? Lazima utatumia kuni. Hasa hizo kuni kuna baadhi ya watu let's say wanakata hizo miti. Kwa hiyo kwa namna moja wanakuwa wanachanga katika uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo nikaona hii process kwa namna moja kwa mfano ikifanikiwa inaweza ikasaidia kwa namna moja au nyingine.
Okay. Kwa hiyo wewe uliona watu wanahangaika kupasua yale mawe.
Yes.
Okay, ukasema nije na wanatumia kuni, wanakata miti, wanaharibu mazingira.
Kuni, mkaa. Yes.
Lakini bado kuna vitu vinakuwa havifanikiwi mwisho wa process. Ukaona uje na hii mashine ambayo sasa inapasua pasua miamba.
Bado sijaitest lakini.
Hujaitest bado? Okay.
Yaani ndio niko kwenye process.
Ndio.
Haya, mashine yako
Kwa mfano kuna baadhi kama material kama haya hivi. Kwa mfano inahitaji chuma ambacho ni kigumu zaidi. Kwa mfano na pia mpangilio mzuri wa hiyo na hizi crate. Maana kama hii mashine ikiwa inazunguka, maana inakuwa na energy kubwa sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya visehemu vitakuwa vinapinda, vinaipindisha hii nani. Kwa hiyo material inahitaji ni magumu. Kwa hiyo ile siku namna kuyapata inakuwa ni vigumu sasa.
Wewe ni mechanical engineer?
Hamna.
Hapana. Okay. Uko kwenye tasnia ya sayansi, Bwana Deus.
Yes.
Na sayansi ina slogan yake. Inasema no research, no right to speak, si ndio? Yeah. Umefanya kitu kizuri sana hiki kwa kutatua tatizo. Ni lini sasa kitakamilika ili tukijaribu, tukifanyie majaribio ili tuhakikishe kwamba hiki kifaa umekigundua wewe na kinafanya kazi inavyotakiwa?
Kwa kusema kwamba lini kitakamilika sina uhakika zaidi. Labda kama endapo kikamilika na kama kutakuwa na mawasiliano naweza nika nani.
Ila kusema kwamba lini kitakamilika, maana kuna baadhi ya material itabidi nihitaji. Kwa hiyo unakuta labda ni gharama kubwa, afu unakuta uchumi wangu labda hauruhusu. Kwa hiyo itabidi nisubiri kwanza sasa.
Kama material gani?
Kwa mfano nikiangalia, kwa mfano kama hii hapa hivi, material ambayo yanatakiwa yawe magumu. Kwa mfano kuna material fulani ambayo yanatumika kwenye aluminium, kuna zile mashine ambazo zinakuwa wako wanazifanyia, wako zinatumia kwenye masuala ya aluminiums. Kuna kile kinani ile chuma ilivyo, kuna kichuma fulani kigumu sana kile hivi. Kile aina ile mimi naona inawezekana ina deserve kuwa kwenye hii system.
Okay.
Maana hata hii itabidi utengeneze cycle ya hivi.
Kwa hiyo Deus, Baada ya kuona kuna ina research.
Sina maswali zaidi.
Yes.
Lengo lako baada ya hii research kuisha, unatamani nini ili ufanikishe hiyo mashine yako?
Maana mimi nilipokuwa nikisikiliza wasema kwamba wanatafuta let's say mshindi wa kwanza mpaka mshindi wa tatu, na pia wasema kutakuwa na zawadi. Sasa mimi nikaona let's say na uwezo wa kushiriki, huenda labda nikishinda itakuwa sawa, nisiposhinda sawa, maana huenda hiyo zawadi inaweza kanisogeza kwa kiwango kimoja au kingine katika process yangu ninayoifanya.
Sawa. Sawa. Kuna haja yote ya kuifunga kwa sababu sasa si haiko
Au inachukua muda gani?
Lakini sasa hata ukifunga sasa haitafanya kazi.
haija
Sema kuzunguka itazunguka.
Hebu tuone inachukua muda gani?
Kuna baadhi Kuna baadhi ya vitu vinaweza visiwe sawa, ila kama kujaribu tunaweza tukajaribu.
Hebu jaribisha. Mtani ndio umeharibu sasa.
Hiki. Ai,
Bado hujapatia jina.
Kwa jina bado sijaipatia.
Au kinafanya kazi gani?
Eh?
Kinafanya kazi gani? Maana unaweza ukaita jina kutokana na kazi ya kitu kinacho.
Hii si hapa, si hii si ni bearing. Hii hapa ni bearing. Hapa si kile chuma ndio kinakaa hapa hivi.
Sawa sawa.
Hebu tuache hapo.
Nyanda unajionaje hapo? Mbona unaondoka na
Ah, kweli hamna, lazima uogope.
Kwa mfano kama speed hii nimetumia speed namba 2, kwa hiyo bado ziko 10. Kuongeza baadhi hapo, kuna baadhi ya vitu vingine vinaweza vikanani vikaza kwa nani.
Ah, inaweza kapitiliza.
Kwa hiyo hiyo namba 2 ni spidi ndogo.
Ndogo.
Kwa hiyo namba kubwa ndio spidi kubwa zaidi.
10. Maanake power supply nani rated power yake supply ni 1500 watts. Lakini hii volt ni 200 220.
Okay.
Tena
Hivi vitu ulisomea wapi?
Ah, hamna.
Ah, ndio ulisoma mtatu.
Hebu tena test mashine.
Kidogo.
Kwa sasa hapo inacho yani ndio unaelekezea kwenye jiwe au hapo inakuwaje?
Yaani itabidi nifanyie uangalizi kwa muda fulani. Maana hiki sikishai kipande kishaingia mle, haina haja mimi ya kuioperate mimi kama mimi, na iache na jioperate yenyewe kama yenyewe tu. Kwa hiyo aina hizi zinaweza kuwa na nyenzo hazikuzidi hata kuzidi moja. Maana hii itakuwa na jioperate yenyewe kama yenyewe tu. Na inapasua inatakuwa natoboa mawe ya wastani tu.
Okay.
Haya.
Okay.
Sawa sawa bwana Deus.
Tumeona bwana Deus, bwana Dennis.
Sasa namba zako pengine kwa sababu umesema unakaa Mkolani lakini hauna ofisi. Sasa kwa yamkini kuna mtu ambaye anatamani kukusupport kwamba ameona una kitu, anasema utafika mbali, nataka kufikishe mbali kwa sababu una kitu. Namba zako za simu.
Ni 07 47 70 74 17.
Sawa.
Sawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Yusufu Bugala Mamenza.
Okay. Kipaji chako?
Uimbaji.
Uimbaji. Tuimbie.
Pole sana ndugu kwa yaliyokupata, ninajua ni magumu, najua yanaumiza. Kwa hayo yote yupo mganga mmoja, yeye hufariji, hufuta machozi. Yeye alitenda, tena anatenda, atakutendea, uwe na subira. Sikio la Yehova sio zito asisikie, hata nyamaza Bwana atajibu kwa wakati wake.
Asante, asante. Bwana Yusufu. Unatamani kipaji chako kiweje? Unataka nini? Kuna kitu gani kimepelea kwenye matarajio ya kwenye kipaji chako?
Kipaji changu kikue, kitambulike pia kwa ulimwengu, ili kwa kupitia kipaji changu basi niweze kumtangaza Mungu kwa njia hiyo. So natamani kuwa mwimbaji mwenye mafanikio.
Okay.
Yeah.
Na umekuwa ukijihusisha na masuala ya uimbaji tangu lini?
Uimbaji nimeanza mwaka 2013.
2013.
Nikiwa kama mwanafunzi katika kwaya ya kanisani kwetu.
Okay.
Lakini 2016 nikaanza kujifunza funza mwenyewe kutunga za kwangu, lakini pia za kwaya.
Okay.
Yusufu, na umesema ni mtunzi pia?
Yeah.
Okay. Wimbo wako kidogo wa taratibu. Unatunga pia mahadhi ya haraka haraka.
Yeah.
Unaweza ukatuimbia?
Ndio. Wanakusema tena kwa uongo, acha waseme, songa mbele, wasikuumize kichwa, wasikukoseshe raha, songa mbele, watakunenea mabaya, tena magumu yanayochoma, songa mbele, watasema walikuona kwa macho yao ukitenda, songa mbele, sio wewe peke yako, walimsema hadi Yesu ndugu, songa mbele.
Asante.
Inua macho.
Hapa hivi. Mike.
Unaitwa nani jamaa?
Bagola Ramadhani Kibiriti.
Bagora Kibiriti. Una kipaji gani?
Mtangazaji.
Mtangazaji, kipindi gani?
Taarifa ya habari.
Dakika moja utangazie.
Ifuatayo taarifa ya habari kutoka Radio Deutsche Welle mjini Bonn. Msomaji wako Bago Ramadhani. Kwanza muhtasari wake. Tanzania. Katika mkoa wa Tabora, wilaya Kaliua, imetokea tukio la watoto wawili kuzaliwa njiti na kukatwa pua zao na kuchunwa ngozi zao. Na huko Morogoro, askari polisi mmoja kumpiga kofi dereva wa gari dogo aina ya Special. Habari za kimataifa. Burundi. Vita yenyewe kwa wenyewe imerudia tena kutoka kati ya waasi wa CNDD na FDD, ambao vita hiyo imesababisha vifo vya watu zaidi ya 12.
Sauti
Na habari.
Na habari. Katika tasnia ya utangazaji unaweza kufanya nini?
Tofauti na habari.
Kwa sababu habari ni department ndani ya vitu vingi Ni kitengo kimojawapo ndani ya vitu vingi vinafanyika kwenye redio.
Ni kitengo.
Ndio.
Kuna Gani tofauti na habari ambacho unaweza kufanya kwenye redio, mambo ya journalism?
Labda kwenye habari za burudani.
Fanya kidogo burudani.
Unajua mimi nishasema kitu kimoja, nikakwambia siku moja niliondoka baada ya kufika pale, nikaenda mbinguni. Nikamkuta Bikira Mariamu ametulia kabisa, nikamwona. Lakini baada hapo nikamwambia hamna, haiwezekani, maana hata shetani alijitahidi sana kumporomosha Mungu, lakini akashindwa mwenyewe, akawa amekufa mwenyewe, Mungu akamtupa chini.
Asante.
Puzio.
Asante.
Nashukuru.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Majina yako nani?
Zakayo Deus Kahawa.
Zakayo Kahawa.
Yeah.
Zakayo Deus Kahawa. Bwana Zakayo Deus Kahawa, kwa nini uko hapa?
Niko hapa kwa ajili ya kuonyesha kipaji changu.
Ambacho ni kipaji gani?
Utangazaji.
Utangazaji.
Ndio.
Utangaza nini?
Utunzi wa taarifa za habari na kusoma.
Taarifa za habari. Kuzisoma tu au na kuziandaa?
Na kuziandaa pia.
Hebu tusome basi taarifa za habari.
Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa Inland FM Radio. Msomaji ni mimi wako Zakayo Kahawa. Kwanza ni muhtasari wake. Vifo vya ghafla vyaendelea kutokea huko Nyasho mkoani Simiyu. Ajali ya gari yatokea huko Kalemela mkoani Simiyu na kuua watu wawili. Na katika habari za kimataifa, wananchi wa Tanzania waishio nchini Urusi waendelea kuiomba serikali ya Tanzania kuwaondoa ili kuwaokoa katika hali hiyo ya kivita iliyoko nchini Urusi. Habari kamili.
Nashukuru.
Kingine tofauti na habari ambacho na mtangazaji wako unacho?
Uigizaji wa sauti za watu mbalimbali.
Kama nani?
Blaza K.
Okay.
Na
Na nani mwingine?
Blaza K na yeye anaigiza sauti.
Ndio.
Kwa hiyo unaigiza anachokiigiza Blaza.
Ndio.
Wake anaigiza naye.
Kinyambe.
Kinyambe.
Msanii. Pamoja.
Marehemu Kinyambe.
Ameshakufa.
Ndio.
Hebu tupe ya Kinyambe.
Ya Kinyambe. Safi sana watangazaji hao, mwenielewi sana eh? Tatizo lenu sasa, mimi natangaza sana. Kwani hivi kwa mfano nikisema mimi naitwa Zakayo Kahawa, amnielewi? Mimi ni kwanza ni mwinjilisti sawa? Kwa ndio vipaji vyangu ambavyo nilivyo navyo.
Brother K.
Safi sana. Sasa kusema labda mimi jina langu naitwa Zakayo Kahawa. Nimekuja hapa kwa ajili ya kusema labda ni kutangaza kipaji changu nilicho nacho unao. Nikisema nina kipaji kimoja, ninavyo vingine kama labda kuimba, kupiga muziki, kuigiza sauti za watu, kuhubiri habari na kadhalika. Mungu wangu, mimi ni kipaji changu.
Sawa, sawa.
Ndio.
Na wewe ni mwinjilisti. Umeigiza ya Brother K, umesikia neno wewe mwinjilisti. Mwinjilisti kweli au ni mojawapo tu ya vitu vyako?
Ni mwinjilisti, ni moja ya kazi yangu.
Wewe ni mwinjilisti kabisa.
Yeah.
Kutoka wapi?
Kanisa la Uzima Tele, Nyakato.
Okay.
Nyundo hapo.
Okay.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Tunashukuru bana Zakayo Deus Kahawa.
Ndio.
Asante sana.
Amen.
Ulisema unaweza kuandaa. Ulisema kwa habari unaweza kuitangaza na kuiandaa. Umesomea?
Hapana.
Sawa. Asante. Salama, habari yako?
Salama.
Salama.
Naitwa Beatrice.
Beatrice. Naam.
Beatrice Abramani Ali.
Beatrice Ali. Unatokea wapi Beatrice?
Machinjioni.
Una kipaji gani?
Na kipaji cha kuimba na utangazaji pia.
Karibu.
Asante.
Tuanze na uimbaji.
Haya. Kwa leo nitaimba wimbo wa Christina Shusho. Wimbo unaitwa Ninang'ara.
Wewe waitwa nuru, eti nuru ya watu, ukiingia kwangu minang'ara. Ndani ya hiyo nuru, eti kuna uzima, ukiingia kwangu nina uzima. Uso wake Yesu aliye sura ya kimungu, umeingia kwangu minang'ara.
Asante sana
Nuru ya Injili, utukufu.
Beatrice. Asante Beatrice.
Beatrice, unaweza ukaimba nyimbo za watu.
Nyimbo za kwa kweli kutunga ninajua, lakini kwa sasa hivi bado sijatunga wimbo wangu.
Ulijuaje sasa kwamba una kipaji?
Nilijua kwa sababu mimi huwaga napenda sana kuimba na yani napenda sana kuimba yani.
Okay.
Yeah.
Lakini Beatrice, unapoimba unafumba macho.
Ndio. Eh.
Ukiwa unaongea na sisi haufumbi macho.
Yani
Kuna tatizo gani?
hamna tatizo, ila tu wakati mwingine nikiwa naimba hivi yani kuna nakuwa nahisi kwamba kwa sababu namuimbia Mungu, nakuwa nahisi kama nazungumza na Mungu kwa njia ya nyimbo.
Mm.
Kwa hiyo
Okay.
yeah.
Beatrice anazama uweponi kabisa mpango.
Kwa hiyo tukiwa tunakufanyia shooting pia unakuwa unafumba macho mbele ya kamera.
Hapana, hapana.
Mm.
Nitaongea tu kwa kutazama kwa macho, ila kwa sababu nilikuwa nimezoea hivyo, nimefanya tu kwa leo.
Mm. Okay, sasa tuko tuna kamera pia hapa. Tunaomba ufanye hivi ambavyo tuna ndio.
Kwa kutazama. Sawa.
Beatrice, umesema pia ni mtangazaji.
Mm.
Kuna kazi amepewa na jaji hapo, si ndio?
Mtangazaji wa
Mm.
bado naimba.
Ambayo inabidi atizame kamera na maswali ambayo yaliyopita.
Yes, urudie kuimba. Tunataka tuone sanaa ikiwasilisha ujumbe wako huo.
Sawa.
Yes, yani sisi hapa pia ni watazamaji na ni wasikilizaji.
Ndio.
Karibu.
Asante. Naomba ni ambacho nimekuja nacho mimi kama mimi ambacho sijaiga kwa mtu ni nisome taarifa ya habari.
Mm. Oh, kwa hiyo swala la kuimba tuachane nalo kwanza.
Au kwenye yani niimbe wimbo ambao nimetunga mimi wowote mwingine, ila ni tazama.
Wimbo wowote ule ambao unaimba, lakini tunachotaka kuona usifumbe macho. Sisi hatufumbi macho, tunakutizama.
Aha, sawa. Sawa.
Tuone sanaa yako.
Haya.
Karibu.
Naimba wa Angel Benard, wimbo unaitwa Siteketei. Misiteketei, siangamii, sigarikishwi, uko nami. Misiteketei, siangamii, sigarikishwi, uko nami. Hupimwi kwa siku, hupimwi kwa miaka.
Asante. Beatrice, asante.
Abe.
Au tuhamie kwenye utangazaji.
Mm.
Karibu sasa utuonyeshe kipawa chako cha utangazaji.
Asante. U hali gani ndugu msikilizaji na mtazamaji popote pale ulipo? Ifuatayo ni taarifa ya habari. Msomaji ni mimi Beatrice Ali. Kwanza muhtasari wake. Zaidi ya watu 15 wamehudhuria katika shindano la vipaji. Habari kamili. Mwanza. Zaidi ya watu 15 wamehudhuria katika shindano la vipaji linalofanyika katika ofisi za Radio Inland zilizopo Bwiru jijini Mwanza. Shindano hilo limeandaliwa na Radio Inland inayopatikana katika masafa ya 93.3 Mwanza.
Asante. Kitu tofauti na habari hiyo, kipi kingine unaweza ukakifanya kwenye utangazaji?
Kwenye utangazaji.
Tofauti na kusoma tu habari.
Sawa. Naweza nikaelezea kuhusu mazingira.
Mhm.
Mazingira masafi ni afya kwa kila mwanadamu. Ili mtu awe na afya njema ni lazima awe aishi katika mazingira masafi na salama. Unapotunza mazingira, unakuwa unajiweka katika hali ya usalama wako wewe na familia yako pamoja na watu ambao wanakuzunguka.
Asante. Asante. Nashukuru.
Asante kwa kushiriki.
Asante.
Na. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Zidane.
Unaitwa?
Zidane.
Jina moja tu, Zidane.
Zidane Joseph.
Zidane Joseph. Una kipaji gani?
Uimbaji.
Uimbaji. Unaimba nyimbo gani? Injili,
Gospel.
Gospel, sio? Karibu sana Zidane.
Kwako umenifanya wa thamani, wakunipa tumaini Baba. Baba, umenifanya mimi nisimame katikati ya wale waliosema mimi sio kitu kwao. Umenipa nguvu Baba, umenipa ujasiri Baba, umelinda familia yangu Baba, we. Pokea sifa zako Baba, japo sina cha kukulipa.
Zidane. Mbona tuna wimbo kama huu hapa redioni tunacho?
Hamna. Ni wangu mimi.
Umesaidiwa na nani?
Hakuna aliyenisaidia, ni mimi mwenyewe.
Okay. Sawa.
Zidane, kwa nini unashiriki haya mashindano?
Nimeshiriki kwa sababu kuimba napenda sana, ndio kipaji changu.
Nani alikwambia una kipaji cha kuimba?
Unajijua tu kama unacho au una kipaji.
Unajijua au sio? Ndio.
Ni mahadhi yapi ya muziki unayopenda sana kuimba?
Gospel Flavor.
Gospel Flavor ni nini?
Ni muziki.
Ndio, muziki unafahamika. Gospel Flavor ni kitu gani bwana Zidane? Okay. Umekuwa kwenye masuala haya ya uimbaji tangu lini?
Tangu nikiwa form 1.
Sasa hivi uko form ngapi?
Sasa hivi sisomi.
Usome kwa maana umemaliza form 4 ama umeahirisha njiani?
Nimeahirisha njiani.
Kwa nini?
Kuna sababu
Ndio maana unajua kwa nini?
Ndio maana kwa nini?
za kifedha.
Okay. Ulikuwa unasoma shule za hapa hapa Mwanza?
Eh.
Sawa sawa. Ni nini sasa matarajio yako kupitia muziki? Sababu shule sasa ndio hiyo drop. Unataka muziki ukupe nini?
Matarajio yangu katika muziki ni kunitoe sehemu fulani kunifikisha mahali fulani. Kupitia huo muziki nitakaofanya.
Sehemu gani unataka kufika?
Pale utoke Bwiru hapa ufike Nyakato ni fresh.
Hiyo unamaanisha
Si ni sehemu?
Hebu tuambie sehemu unataka kufikia.
Yaani nitoke hapa nilipo. Kwa nilipo sasa hivi bado sijulikani. Sijajulikana bado. Kwa hiyo muziki unifanye nijulikane ili kwa baadaye unipatie kipato.
Okay.
Sawa.
Una wimbo mwingine? Una wimbo mwingine?
Ndio.
Hebu tupe huo mwingine.
Acha nijiamini, ananitetea Bwana, nikitaka kuanguka yeye unishika moyoni, kiamini ipo siku yangu
Tafungua milango nifikie malengo yangu. Kila muda nafurahi uwepo wake naona raha duniani nikiwa kwake.
Sawa. Zidani. Imba. Yes. Hawezi hata ukasikika kule. Imba. Sasa hivi hapo natunong'oneza. Imba. Jaribu tena.
Acha nijiamini, ananitetea Bwana, nikitaka kuanguka yeye unishika moyoni, kiamini ipo siku yangu, atafungua milango nifikie malengo yangu.
Asante.
Kila muda na
Asante. Sawa, tunashukuru.
Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele pale mambo yanapoonekana hayaendi. Ni ajabu sana namna moyo unaangaika, ajabu sana moyo unaponyesha mashaka.
Yanda, yanda.
Mambo.
Safi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Uhuru wa Yesu.
Wa milele.
Shalom shalom.
Shalom.
Mwana kondoo ameshinda.
Ameshinda.
Karibu sana. Unaitwa nani?
Avelina Mganizi.
Mganyizi.
Mganizi.
Mganizi.
Yes.
Mganizi, Mganyizi.
Hivyo hivyo Mganizi.
Mganyizi bwana.
Huyu ni mganizi.
Huyu ni Mganyizi, lakini kwa jinsi ambavyo lilishakosewa ikatumika hivyo hivyo Mganizi.
Okay.
Ile ilikuwa ni Mganyizi. Yes.
Evelina.
Avelina.
Ave.
Avelina.
Ave, una kipawa gani?
Mimi ni mwimbaji.
Oh, mwimbaji.
Eh.
Oh, unaimba, unaimba. Karibu sana. Tuone kile Mungu ameweka ajili yako.
Asante. Na ningependa kuimba wimbo wangu binafsi ambao nimejaliwa kutunga.
Karibu. Karibu sana.
Utakuwa unaenda kwa jina la Nitasimama. Nitasimama nawe, nitasimama nawe Yesu, sitaanguka kamwe, sitaanguka kamwe Yesu, sitasimama na dunia, sitasimama na rafiki, sitasimama na shetani, nitangulie Yawe.
Asante, asante sana. Unampenda nani kwenye?
Nampendelea Atosha
Kisawa.
Kasaba.
Mwingine?
Mwingine nampendelea Rehema Simba.
Kwenye kikundi cha uimbaji sasa hivi unaimba?
Kwa sasa nimejiunga na Praise, bado ni changa, ila naendelea kujifunza kuimba, maana natamani sana kuimba.
Wapi?
Bado kitu kiko ndani yangu. Nasali Malimbe, kanisa moja inaitwa TMC.
Okay.
Hapo ndo kuna Praise changa, ila ndo naimba.
Okay.
Yes.
Na unaona nini sasa kwenye kipaji chako?
Kwenye kipaji changu naona Mungu ananifikisha mbali. Yes. Na ndio kitu ambacho natamani, yani wengi wapate majibu kupitia mimi. Kupitia uimbaji wangu.
Umejiandaa vipi kuishi huko juu ambako nataka Mungu akupeleke?
Nimejiandaa kikamilifu. Zaidi Mungu atakavyoniwezesha ndivyo nitakavyofanya, maana siwezi kufanya kwa akili zangu, namtegemea Mungu kwa kila jambo. Ina maana kila kitu nitakifanya vile Mungu atakavyoniongoza.
Umerekodi?
Nilirekodi lakini bado sijazichukua nyimbo zangu. Bado zipo studio kwa sababu ya funds. Nikawa nimeziacha bado studio.
Umerekodi wimbo mmoja wa shilingi ngapi?
Yaani yule mtu aliniambia kwamba kwenye nyimbo zangu, maana nyimbo zangu zimekaa style kama ya kuabudu, zingine zimekaa kama tenzi. Kwa hiyo kama ameniambia kwamba ni rekodi album ambayo kama nikishindwa album kwa sababu ya gharama basi nirekodi EP ya nyimbo 5. Sasa hivi nina nyimbo 4, wakaniambia nipeleke 140,000.
Kwa nyimbo 4.
Yeah, alinifanyia tu kama favor kwa kuangalia Uimbaji wangu, akaniambia wewe
Studio gani?
Wa vocal iko pale.
Ah, producer wa vocal.
Yeah.
Ukikutana naye mwambie Kivumbi anakusalimia sana.
Asante.
Unajishughulisha na kitu gani sasa ili kuendesha maisha yako, labda mahitaji na nini?
Kwa sasa kiukweli sina shughuli. Yaani nipo tu.
Uzi hata nyanya unaona hata
Nyanya sijauza, ila kuna daycare moja nilienda pale kwa ajili ya kulea watoto. Nalea watoto, ni daycare ya mtu. Kwa hiyo akawa ameniita pale, mimi namsaidia kufundisha fundisha pale na kumsaidia kulea wale watoto. Kwa hiyo ndio kitu ninachokifanya.
Sawa Ave.
Asante.